Na 8 ndo baadaye utaitwa mtu mzima. Kwa hivyo hawa ni watoto wadogo ambao hawakufaa kupitia madhila hii, sijui mara wametupia vitoa machozi, sijui nini, hiyo hawakuwa wapitie vitu kama hivi.
Mm. Sana.
Ni kwa nini wapitizwe katika vitu kama hivi?
Mhm.
Wakamadvise rais, wakamwambia rais, hii huenda inakuletea picha mbaya na itakuchongea, lakini si wewe.
Mhm.
Hatukulaumu rais, makosa si yako.
Kabisa. Mhm.
Kuna watu ambao wanahusika. Hawa ambao umewapatia kazi ya watu wa mkono wanakosea sana.
Aha.
Hebu msikize Bwana Edwin Sifuna ambaye alikuwa ngangari kuzungumzia swala hili.
Swala.
Lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana, na Mungu amlaze George mahali pema peponi.
Wakati alizungumza hivi, rais aligeuka hivi ni kama sijafurahia sana alichokisema.
Mhm. Anasema nini huyu?
Mambo gani huyu analeta hapa? Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakuridhia, lakini viongozi wale walizungumza na wakasema, japo si wote, kwa sababu kumbuka kuna baadhi ya wote, si wote wana ile nguvu na ari na kakamavu ya kuzungumza, lakini rais jana ndo sasa alipokuwa katika shughuli za kanisani nini, ndio aliweza kujibu swala hili.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema kuna baadhi ya viongozi ambao wanatumia nafasi zao vibaya sana, wanatumia nafasi zao kuweza kuwashawishi na kuweza kuingiza siasa katika mambo ya elimu.
Mhm. Mhm.
Hebu tumsikize rais.
Protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be.
Mimi na watu ya my generation na wengine kidogo juu yangu, ati sasa kwa sababu sisi tulifaidika kupitia wazazi wetu na ile guidance ya kanisa, ati sasa sisi tumerudi, badala ya kuonyesha watoto yetu ile tunaonyeshwa, sisi ndio tunaambia watoto, watoto fanyeni vile mnataka. Ati watoto wetu hawatafunzwa vile wanataka, ati hawataonyeshwa njia yenye watafuata. This is selfishness, Your Excellency.
Kusababisha vurugu, kuleta uchochezi. Those people must remember that in as much as you want your right to be respected, you must also respect our rights. Those of us who believe in unity.
Hiyo ni kauli pia ya baadhi ya viongozi akiwemo Murkomen ambao pia nao walikuwa ngangari kuweza kuzungumza na kutoa semi za serikali moja kwa moja. Upande wao, upande wa wale ambao ni upande wa serikali, wanasema kwamba jambo hili liliingia siasa, liliingizwa siasa kwa wanafunzi ambao bila shaka swala la elimu na siasa halipatani, haliingiani.
Mhm. Mhm. Umeingia.
Na ndio maana hapa leo hii tunajikuna kichwa hapa tukijiuliza, basi siiwe wazi kwamba watu waambiwe kwamba kama wewe ni mwanasiasa usionekane mkono wako ukiandika maswala sijui ya elimu, sijui umeandika leo kitabu fulani, sijui leo wewe ndio mtunzi fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Je, wewe unahisi vipi? Kwa sababu hapa mtu mzima, kuna mimi nahisi kwamba hili swala ni ukweli kwamba siasa isiingizwe kabisa kabisa kabisa.
Mhm. Mhm.
Siasa haifai kuingia katika elimu.
Katika hilo.
Na mimi nilijiuliza kutoka mwanzo, wakati ambapo nilimuona huyu aliyekuwa seneta ambaye pia alikuwa ndio kiongozi wa UDA, Bwana Malala, nikajiuliza, lakini sasa huyu mwanasiasa kwa nini aandike mchezo wa kuigiza?
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Kwa sababu mwisho wa siku atataka kuyapamba na mambo ambayo yeye mwenyewe amepitia, na huenda japo kulikuwepo labda pengine na mtizamo mzuri kama ulivyoangalia ama kama umpata nafasi ya kuangalia mchezo wenyewe wa kuigiza, sidhani kama kuna baadhi ya vitu ambavyo tunahisi kwamba hapa ya labda alisema zaidi ama nini.
Mm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Alitaja tu mambo ambayo yako yanaendelea hapa kwenye taifa, lakini kwa sababu yeye ni mwanasiasa ameingiza pale, yani amehusika mahali fulani, Hakuna mtu atakuwa na imani nayo.
Mhm. Mimi kwa maoni yangu, unajua kuna wanasiasa ambao ni walimu au walimu ambao wamekuwa wanasiasa.
Ndio.
Ndani ya bunge tunao wabunge ambao walikuwa ni walimu, wale elected, wengine nominated. So mimi sioni shida hapa. Kama Cleophas Malala ni mtaalam wa uandishi, kwa nini anyimwe fursa ya kuandika? Sioni shida hapa kabisa. Wanasiasa wanaweza kufanya siasa na wakaandika michezo hiyo ya kuigiza
Mwanasiasa kaa mbali na elimu kabisa, kwa sababu tulioshuhudia hapo sioni kama kulikuwepo tena na elimu hapo.
na elimu. 0727444454.
Ama 0738648881.
Je, wanasiasa wasihusike tena katika kuwasaidia wanafunzi? Iqra FM, hello.
Nashukuru sana Bakari Juma na Abu, habari zenu?
Nzuri sana.
Pia na wasikilizaji wangu wa dhati wa Redio Iqra. Hapa ni ndugu Baite bila Echoes of War.
Karibu sana ndugu Baite.
Nasema Echoes of amani, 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 Kenya ni yetu.
Aha.
Tunasema yani fahari wawili wapiganapo nyasi ndizo.
Nyasi umia.
Zinazoumia
Kaka, haya ni Kenya, tupo bado, msemano lipo na kama lipo
lipo njiani laja.
nakwambia huyu naye nakwambia anaitwa Malala. La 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 la, hakuna kulala. Yani alisema kulala, lakini angeangalia kitu inaitwa timing. Yaani timing ni kwamba hata kama wewe ni mwenye literature fasihi, kuna baadhi ya mambo kidogo ungetaja ambayo unaona ni kero na ni kero na ni huenda ikangaza na unaenda ikakuja, lakini kwa vile sababu wewe ni mwanasiasa na siasa, yale unasema imani yameharibika, ukiyahusisha kwa watoto, na unajua shindano donda kuu kwa wakati huu ni watoto ambao wanasikia wametengwa na wameinuka na kajiita Gen Z na wakawakisha moto. Kwa hivyo wakati ule unaenda kusema mambo makingo, hapo ndipo kunakuwa na shida. Na unajua ile serikali na iko na serikali, kwa hivyo ile serikali nayo itatumika kwa njia ya kupigana na wewe. Kwa hivyo sio watoto wa Butere walikuwa pale, watoto wa Butere hawakuwa na shida. Shida ni kwamba kuna yule ambaye ndio mwandishi wa hii mnaita tamthilia ama mnaita nini?
Naam. Mchezo wa kuigiza.
Hii mchezo wa kuigiza hii. Sasa hii imeigiza mpaka imeingiza watu wote. Pia pande ya serikali pia tuliakti, hatuge respond namna hiyo, hatuge respond. Kuna watu ambao wangeenda mashinani, wakimbie kule shule, waende waone wale watu, waulize nini inaendelea. Kila kitu unapata fact, not feeling. Problem with the current crop of leaders wale ambao wako huku wanazingira rais wetu, wana na feeling them very hard instead of following the hard truth, wana follow hand after the enemy. Na hiyo kufuata adui sana, hakuna muda adui kwa siasa. Na ndio tunaambia huyu ndugu yetu ya CS wa internal security kidogo asiongee sana, yeye achia kina ule mgomba, sijui mgomba huyu CS wa education aambie maneno sisi. Wewe huwezi kutapakaa kote, huwezi kuongea yote, tuachie ndio maneno matangazo inaleta mbalambelua. Hivyo tunamwambia rais wetu, wale wanaozingira wewe, literature ni kitu ile iko na hii kitu si kubwa, si mlipuko, ni maneno wataongea na useme sha wataongea maneno wasema siku uongee tena usimame pale. Na ndio ningemuomba vile angetoa amri siku ile anawaalika hawa watoto wa mchezo huu kule State House, hawaite hao watoto au waponye, aonyeshe pia mko na kitu wangu, namwambia hata bibi Butere Girls ndio imenipatia bibi kipenzi changu cha roho ambaye ni msomi tajika, tena ni bibi yangu. Nani nataka mumwige, muwe wamama wazuri, wasomi wazuri, hata muwe mabibi wa gavana, muwe madaktari, muwe mpaka bibi wa rais wa kesho.
Okay.
Na msema marais maana kuwa rais si rahisi.
Hivyo vitu vinaongewa hivi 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 segemnege na vinaleta matibabu na kitu inapona. Hii kitu, hizi vitu si ati hizi vitu.
Mhm.
Unajua wakati wetu tulikuwa na government inspector ikaondolewa, Kariba Mbituni ikaondolewa, the man destroy the city ikaondolewa. Wakati huo ni wakati ya Moi. Wakati iliona kuna vitu ambavyo vinamkata wa ikaondolewa. Vitu kama hivi haipaswi kurudi pale tulikuwa.
Ndio. Mhm.
Hii ni dhana fulani ilikuweko, na hii pepo ishindwe. Wewe rais wetu kuwa Abdullah Mina Wakili.
Mhm.
Okay.
Shukrani.
Asante sana ndugu Mbaite aka Echoes of War. Mbaite amejipatia jina jipya hilo. Echoes of War anasema ni mambo ambayo yalikuweko na hayapendezi. Anasema hayapendezi, lazima kuangaliwe njia na mbinu ya kuweza kusitisha hili na kuwafanya watu wote wawe ni kitu kimoja. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana ndugu yetu Mhubiri Ramadhan Mbwana.
Shukran sana mzee wa busara Umar Aboud.
Mhm.
Shukran zaidi kijana mpole Abubakar bin Juma.
Shukran sana.
Tunapongeza kipindi na ninachukua fursa hii kwanza kumwombea dua dadake huyo Mursal.
Aha.
Mwenyezi Mungu amjalie shifaa kamilan inshallah, na wagonjwa wengine wote wakiwa fadhilatu Sheikh Abu Muhammad.
Naam, amin.
Mimi mchango wangu ni huu, mzee wa busara.
Naam.
Ni kweli echoes of war haifai, lakini pia echoes of silence pia haifai.
Mhm.
Sababu gani? Sababu hawa watoto
Ehe.
ambao wanakuwa wanaona mambo, watoto wa sekondari hawezi kuwaweka sawa na watoto wa msingi wamerevuka.
Mhm.
Sasa wakiona maasi katika jamii, na wao wanakuwa lazima maasi yapingwe. Kwa hivyo nakubaliana na rais wa taifa, watoto wanatakiwa waongozwe katika mwongozo wa kisawasawa, wasiingizwe katika mambo mazito. Lakini hata hivyo namwambia kijana mpole Abubakar bin Juma, kwa nini university watu wanasoma political science?
Mhm.
Kwa hivyo hii siasa iko katika pia sekta ya elimu kwa njia nyingine. Kwa hivyo la msingi na la muhimu ni vijana waongozwe katika njia kisawasawa, lazima kuwa amekuwa mbali zaidi, lakini sio mara ya kwanza kuandika.
Mhm.
Pia inatakiwa ifahamike. Kwa nini nikasema echoes of silence?
Mhm.
Serikali haitaki kukosolewa, lazima ukosolewe. Nyinyi ni wanadamu, rais binadamu, kuna mahali teleza mawaziri wake na kadhalika. Kukosolewa ni wajibu. Ndio nampenda seneta wa Nairobi.
Mhm. Asante sana Mhubiri Ramadhani Mbwana anasema Echoes of War si mzuri na hata Echoes of Silence sema hiyo pia si mzuri. Iqra FM hello.
FM. Hello, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimpe pongeza aliondoka Ramadhan Mbwana, Mwenyezi Mungu amjaze kheri.
Amina ya Rabbi.
Naam, yani watoto wasizuiwe, watu wasizuiwe kusema, ikuwe tena ni echoes of silence. Amesema maneno mazuri sana, na pia isikuwe wanasema mpaka wakachochea vita, isikuwe tena ni echoes of violence.
Mhm.
Allahu akbar. Wakun baina dhalika kawama, tuwe katikati ya hayo. Lakini ruwiya anna amirul mu'minin alayhi salam kan kwamba amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alisema sahifatu ala saifi min suyufi Rasulullah, kwamba ilikuwa imeandikwa katika upanga mmoja miongoni mwa upanga za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kulil haka walau ala anfusakum, semeni haki hata kama ni kwa nafsi zenu wenyewe, dhidi ya nafsi yako.
Mhm.
Ni lazima tuseme kweli. Sasa mimi nasema hivi, watoto kutupiwa tear gas, mjue mnaandaa watoto watakuja kwa kitu kingine mbeleni. Wewe angalia, tukipiga hesabu, tukikalculate, siku ile shule zilikuwa zinachomwa chomwa wakati wa Kibaki, walikuja kumaliza wao ndio wamekuja kufanya nini? Kuchoma bunge. Kwa hiyo tusitupie watoto tear gas saa hizi wakiwa wadogo hivi, tuangalie kesho yao itakuwa vipi, tusiwafunze mambo ya tear gas saa hizi. Hiyo ndio mimi ningependa niseme. Alafu mwisho, wanasiasa wasikatizwe kushirikiana na watoto pale shuleni, kwa sababu wao pia ndio wanajenga shule zile.
Kwa hivyo waruhusiwe pia wawe wanakuja kuna hao watoto watakuja kuwa kesho viongozi.
Mhm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema lazima izingatiwe. By the way, hiyo ndio ilikuwa point Abu, tukisema watoto wasifunzwe au wanafunzi kesho tunatarajia wao.
Mm. Mm. Mhm.
In fact, unajua siku hizi kuna election ndani ya shule, wale ma captain wale na ma prefect wanachaguliwa through election.
Mm.
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii tamthilia ni kioo cha jamii.
Mhm.
Kulingana na vile
Ndio.
tulisomeshwa wakati ule wewe mwenyewe umejiangalia kwa kioo na unajua uendelee vizuri tuseme kitabia, kipesa, kinini.
Mhm. Mhm.
Hiyo kitu inakupatia reflection ya mimi niko na shida hii fulani. So unajiona kwa kioo mpaka unajikasirikia, si ati unajikasirikia kivibaya, unajikasirikia kisaidia ile uzuri, ndio ujitume,
Mhm. Mhm.
Mm.
useme hata mimi vile watu wanatafuta pesa, mimi na mimi nitajituma.
Ndio.
Pia hata ukiangalia hizi mambo na maandamano, maandamano ni haki ya mtu, lakini kila vile wanazuia watu wasifanye maandamano, wanaifanya ikuwe violent.
Mhm. Mhm.
Kutoka hapo awali mtu kabla watu wakuja maandamano wanakuanga na mazungumzo, please angalieni hii mrekebishe, angalieni hii mrekebishe, angalieni hii mrekebishe. Wakikosa kurekebisha, watu ndio wanaenda kwa maandamano. Kama wao nini, kunakuwa na watu wanasema, wanaambia rais, rais rekebisha hii, rekebisha hii, rekebisha hii.
Ndio.
Hata nadhani kuna hii gazeti ilikuwa imeandikwa President Who Lies.
Mhm.
Kila mtu anajua kile kilikuwa kinaandikwa kwa hiyo gazeti.
Ndio.
Kama unaambiwa fanya hii, rekebisha hii, rekebisha hii, kwa nini watu wasifanye, wasilete kitu ambayo watajua itakuudhi, ndio urekebishe tabia ile uko nayo? So hao watoto waachane na wao, waandike, wafanye hiyo nini, hiyo nini, na watu wale wanaandika nini hizo za kukejeli mtu waendelee na kuandika, ndio mtu ajirekebishe, kwa sababu hataki kusikia akiambiwa.
Mhm.
Eh.
Mhm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wenzetu wanasema baada ya kuambiwa mara kadhaa ukawa mkaidi.
Eh. Unajua Aboud, mimi nataka ujiweke kwa nafasi hii.
Ehe.
Uko serikalini, sawa?
Mhm, mhm.
Wewe ndio una direct ama wewe pia ndio unaandika mchezo huu wa kuigiza.
Mhm. Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Umeenda ukatafuta shule fulani pale, ukawaambia na mimi nimeleta.
Mhm. Mchezo wangu.
Unajua hauleti mchezo peke yake, unaleta na brown envelope.
Ehe. Sana.
Ushaelewa?
Mhm.
Kwa hivyo una uwezekano wa kuwashawishi kila mtu mpaka mchezo ukaenda mpaka sasa.
By the way, hata serikali
Ukiingiza siasa mambo yatakuwa hivi.
hata serikali wangeandika mchezo wao, wana maprofesa, wana walimu, wakaandika mchezo wao kuhusu upinzani, wakapeleka, ukaaktiwa.
Mm-hmm. Lakini sasa itaharibu ile hali halisia, itaharibu.
Hakuna kuharibu bwana. Iqra FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadhil, karibu.
Karibu, niko Abudi, nataka ongea kidogo sababu
Mhm.
hiyo tunaleta mavutano na sisi yenyewe ni mafundisho ambayo tunafundisha nayo watoto wetu.
Mhm.
Kama kwa mfano, kunawafundisha maneno ya sigara.
Ndio.
Hata mimi nilikuwa mvutaji wa sigara.
Mhm.
Mtoto alisoma huko akakuja akaniletea ujumbe hiyo, baba, hivyo usinini sigara hivi hiyo. Sasa hiyo mtoto nitampatia adabu ama nini Abudi?
Mhm.
Ndio hivyo inakuwa kama hiyo. Ndio president yetu asichukue hii ni ujumbe ndio watoto anafikishe.
Mhm. Ndio.
Tusikue kama hii ya turudi nyuma kama ya zamani, kama wandugu zetu ambao walikuwa wanapiga vitabu kama Ngugi wa Thiong'o, Karemi, John Kiriamiti, wamewekewa vikwazo, ndio inafanana na hiyo Abudi yangu ndio hiyo.
Ndio.
Okay. Nadhani nimemuelewa.
Asante sana Fadhil.
Anasema kama mtoto mfano amekuja anavuta sigara, ushaelewa, lakini ameenda akajifundisha pale kwamba mfano katika mchezo huu wa kuigiza kwamba usivute sigara, angemuadvise mapema ingekuwa, lakini kama ni mzazi mbaya akimuadvise anampiga, unaelewa.
Mm. Aha. Ndio. Mhm. Mm. Ehe.
Mimi nadhani watu hatujaelewa mchezo wenyewe hauna shida, lakini yule aliyeandika ndo kuna shida.
Mhm. Ndio.
Wengi wanahisi hapa, hata wengi hasa wenye wako serikalini wanasema sisi hatuna shida, lakini ikiwa na mwingiliano wa kisiasa inageuza sura, inakuwa sasa mimi wacha nimuingilie mtu huyu. Si ndio hii inaenda kuperformiwa baada ya siku mbili? Niambie sasa, ungekuwa State House alafu leo mchezo wenyewe umebaki umejaa pale ndani, Kasongo must go.
Haya, tupate simu moja kabla ya kuingia kwenye ujumbe mfupi na tutamatishe kipindi chetu. Iqra FM, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Mzee Salim Abubakar Kayole.
Karibu sana Mzee Salim Abubakar kutoka Kayole.
Nashukuru sana, alhamdulillah. Shukuru sana Iqra, alhamdulillah, tangu mwanzo ikianza shilingi moja bado niko tu.
Mashaallah.
Haya, mniombee dua, mimi mgonjwa. One thing nataka kusema na nilisema juzi, kuna different ya kufundisha mtoto kuvuta sigara. Hiyo huwezi lazima umzuie na makosa ya sigara, makosa ya ulevi. Kama juzi nilisikia hawa kuna wasichana walitengeneza hiyo maneno ya ulevi. Hiyo ni maneno mazuri, lakini kisiasa, na napinga tena kisiasa, mtoto wasichana hao kama Wairu kwanza ni hatari, dangerous, dangerous.
Ndio.
Wakifundishwa hiyo vichwa inakaaga imepanda na kukuua ni rahisi. Hawa wasichana wote, wasichana wako na nguvu sana. Sasa ni mbaya kufundisha mtoto maneno ya siasa. Mtu hajamaliza skuli, hakupelekwa ni siasa skuli, alipelekwa ni elimu ya dunia, elimu ya kila mazuri, sayansi nini, majiography, mathematics, awe mkubwa pahali, awe general manager, awe dereva ya gari ya moshi ya ndege ya meli, you know these technical careers nini. Siasa ni ya watu wale, sisi tuko nje na tumechagua mabunge, tumechagua makansula, governors, all these things wakatetea sisi kila njia.
Ndio. Ndio.
Sasa tukiingiza watoto wetu sasa waumiage, skuli ikafungwa, zingine zikiendelea. Hiyo ni skuli moja tu, na skuli zingine zinaendelea kwa sababu ya hiyo kitu kinaitwa siasa. Siasa ni mbaya kuelimisha mtoto akiwa young, mtu young. Ndio unaona kwa Qurani tu watoto wasomo, watoto wakianza kusoma Qurani, wewe mtoto mtu mzima ukianzana na wao utabaki nyuma. Mtoto atasonga mbele kabisa, mtoto mdogo. Ina watoto wadogo wa miaka 9, miaka 9 wamemaliza Qurani, sasa ni kuhifadhi wanarudia. Sasa kwa hivyo elimu si kufundisha siasa. Wakati huu ni very dangerous, very dangerous, na tujaribu kutengeneza Kenya isiporomoke, isiporomoke. Tuzuie walimu, hata wazazi hawana raha, hawa watoto hawafurahii ni hiyo masomo, Kusema hawasemi, lakini hawafurahii hata kidogo.
Ndio.
Tujaribu kuzuia sana na kuomba Kenya yetu isitokee machafuko. Asalamu alaikum, ubaki salama inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe ushinde vyema. Tumalizie na ujumbe ndugu Abu, ambapo wenzetu wamewasiliana nasi kupitia kwa ujumbe mfupi na kutoa hoja zao. Anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Freedom of expression iko wapi? Basi katiba ni ya nini? Huyu ndivyo anavyouliza Abdalla Kase. Na ujumbe mwingine hapa anauliza baada ya Abdalla Kase, huyu ni Ali wa Umoja. Niko ndani ya dau, anasema niko ndani ya dau na wapongeza sana. Ni kweli kabisa, aliye juu ngoje chini, matajiri ni wachache, maskini duniani ndio wengi. Allah atujalie pepo sote, amina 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 ya Rabbi. Asante sana kwa ujumbe huo ambapo anatufikishia dakika 56 baada ya saa 3. Nasi hatuna inda wala tadi, ila ni kutamatisha kwa mpango mzima huu wa DAU la IQRA.
Tukitamatisha, mimi ninajiuliza maswali bado kuhusiana na hii mada yetu ya leo.
Ndio.
Ilikuwa ni lazima Bwana Cleophas Malala aseme kwamba mimi ndio director? Angeiandika tu ampatie mtu pale ama ampatie mwalimu amwambie basi wewe songa nalo.
Aha.
Lakini haikuwa lazima useme kwamba mimi naenda kuipigania. Pengine na mimi nahisi kwamba ingeandikwa na mtizamo huo, ingeangaliwa kama mchezo wa kuigiza wa kawaida. Lakini kwa sababu ya ule mwingiliano wa kisiasa, basi ndio inaonekana kwamba kuna hatari ndani yake.
Sioni kama kuna tatizo kwa kiongozi kuandika, lakini si lazima pia naye aonekane kwamba ndo anaisukuma moja kwa moja, kwa sababu ilichotokea ni swala ambalo halifurahishi.
Mtu mzima Omar Aboud, nakubaliana na maneno yako Abu 100%, kwa sababu ukitizama michezo yote iliyoigizwa mwaka huu katika mashindano ya mwaka huu, 80% ya shule zilizowasilisha michezo yao yote ilikuwa ni kurekebisha serikali kwa njia moja au nyingine. 20% ikaangazia masala ya jamii. Kwa mfano, mchezo shule moja iliwasilisha mchezo athari za pombe, wakaonyesha kwamba jinsi gani pombe ambavyo inaathiri familia yako, jinsi gani pombe inakutoa katika rada ya maisha kwa ujumla, na vipi unakufa ukiwa wewe ni mtumizi wa pombe. Kwa hivyo ziko shule ambazo zimeegemeza upande wa jamii, imeirekebisha jamii, yani masala ya kuikosoa jamii, na 80% ilikuwa ni kukosoa serikali kwa upande mmoja au mwingine. Lakini yote michezo ile ikaenda na ikapita, isipokuwa Butere Girls kupitia kwa Cleophas Malala. Na kwa nini kujidhihirisha? Hapo ndio matatizo problem yakaja, kwa sababu Butere haina shida, wamekuwa wakishiriki mashindano haya kila mwaka. Mwaka 2013 pia walikuwa katika matatizo yaya haya ambayo mchezo uliandikwa na mtu huyo huyo ambaye ni Cleophas Malala. Kwa hivyo haya matatizo yanaonekana yako kwa mtu binafsi na si kwa shule wala si wale wasichana.
Ni si shule. Kwa sababu kuna kauli moja tukimalizia ambapo walisema we will perform.
Aha.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba sio wanafunzi wataperform, yeye pia yuko ndani.
Aha. Ehe.
Sasa nikajiuliza, yeye ndo ana perform, ni wanafunzi wana perform, yeye ni direct.
Yuko ndani. Aha. Kwa sababu by the way, kwa sababu kama director lazima uweko pale wakati wale wanapoperform.
Okay.
Ndio Songombingo lilianzia hapo. Msikilizaji, tamati ya kipindi Dau la Iqra kwa ujumla, makala ya Jumatatu hii ya leo. Shukran za dhati kuweza kutoa nzima kiungo chako muhimu cha sikio. Umekuwa nami mtu mzima Omar Aboud kuanzia 12 alfajiri, baadaye saa 1 tukaungana na mwendani wangu nahodha mwenza mtu mpole Abubakar Juma, tukashikana naye kwenye magazeti hadi sasa tunapoitua nanga ya dau letu Jumatatu hii ya leo. Usicheze mbali msikilizaji, Women's Corner is around the corner, na leo hii basi usike, wenyewe wanasema usicheze mbali kwa sababu Mama Lao is back in the action. Kwa hivyo tulia papo hapo uweze kumkaribisha mwenyewe Mama Lao ndani ya Women's Corner, Madina binti Idi ambaye amesharudi kwa kishindo, tena kishindo kilicho kikubwa kama cha Butere Girls. Usikibonyeze kidude. Kutoka kwangu mtu mzima Omar Aboud, na kwa niaba na hodha mwenza Abu, bye bye for now.
Tuwe na dhana nzuri, husni.